Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Almaarufu kama Gatos the Mask, lakini walio wengi wananifahamu kama Gatos wa Yanga. Tuna jambo kubwa sana katika nchi na ndio sababu ya sisi kukutana hapa. Tuna vijana wenye vipaji vingi wako mitaani na hawajui ni wapi pa kwenda kuviendeleza mpaka ikafikia hatua ya wao kupata riziki kupitia vipaji vyao. Hivyo nikaona ni vyema kulipambania hili ili nihakikishe nawasaidia kwa namna moja au nyingine. Naomba mpokee jambo hili. Tanzania Comedian Star Search ni kampuni, taasisi, kitengo, jumuiya ya kukusanya vijana wenye vipaji, kuwashindanisha, kisha kuhakikisha tunatimiza ndoto zao. Mimi nikiwa kama CEO wa kampuni hii. Hivyo basi, kijana mwenye uwezo wa kuchekesha, uchekeshaji wa aina yoyote ile, iwe ni Baba Kachupi, iwe ni stand up, iwe tu ni kipaji cha uchekeshaji, basi Tanzania Comedian Star Search tunalileta suluhisho lenu. Yatakuwa ni mashindano tutakayoendesha kwenye mfumo wa taratibu zote za kimashindano. Kutakuwepo na majaji, tena sio majaji vijaji, majaji watu ambao ni wakongwe na wenye uwezo wa kuangalia kijana huyu kweli ana uwezo, huyu hana uwezo, na kuhakikisha tunawaendeleza. Pia vile vile swala hili tukishawapata vijana hawa litakuwa sio swala la kwamba ndo tumemalizana nao kisa huyu kapata tuzo, huyu si kafanyeje, kapata maarufu. Hapana, tunaenda kuanzisha kitu kinaitwa bar tour, yani bar kwa bar. Tumewaandalia project maalum ya kutembea katika baa zote mjini, ambazo baa hizo watakuwa wanaenda kufanya shows kila weekend. Kitakachopatikana itakuwa ndio riziki yao ya kuendesha maisha yao, kuliko kulandalanda mitaani, kuchekeshana vijiweni, kuchekeshana mavyumbani huko na ndugu zao na watu wengineo bila mantiki aina yoyote ile. Lakini pia namshukuru ndugu yangu, kaka yangu Abdallah Nzunda almaarufu kama Mkojani bin Darwish kunisupport kwa kutoa nafasi kadha wa kadha katika geng yake ya kwamba washindi watakuwa na kipaumbele cha kufanya kazi na yeye mwanzo mwisho. Na kwa kuwa na yeye ni mwanaharakati mwenye kuhitaji kuona vijana wanafanya jambo, akajitolea kusema kwamba hawatofanya kazi tu zikaishia ndani, atahakikisha anafanya kazi zenye mantiki kama tunavyomfahamu, sio mtu wa ngoma za kukaanga kwamba ukipiga badala ya ndunduli nduli kalia tu tu. Hapana, yeye ni mtu wa kufanya jambo na dunia nzima ikaone ikatikisika. Kwa hiyo nikiwa kama mkurugenzi, naomba niwathibitishie vijana wenye vipaji vyao vya uchekeshaji wasivunjike moyo kwa kusema kwamba dunia imewatupa. Hapana, Tanzania Comedian Star Search inaenda kuwapa suluhisho la ndoto zao, kwamba wapi wataenda basi waje Tanzania Comedian Star Search wajiunge, then waingie kwenye mashindano. Washindi watakaopatikana basi tutajua namna ya kuendeleza kama nilivyoelezea hapo awali. Lakini pia vile vile nichukue nafasi hii kumshukuru ndugu yangu Ami Mjumbe ambaye ni kaka yangu, naye atajielezea. Nichukue nafasi hii kumshukuru kaka yangu kipenzi, bosi wangu, mdhamini wangu Mr. Kingo Property Limited.
Na kwa kuwa naye yupo hapa, basi atajielezea. Pia vile vile nimshukuru dada yangu Zala 4 Kids Underwear kwa kutia uzito kwenye swala hili. Nimshukuru pia na mama yangu Birehema, mwenyekiti wa wenye viti Zingiziwa, mtaa Kidugalo, kwa kutia nguvu kwenye jambo hili. Mungu akamsimamie, aendelee na maisha mazuri yenye neema na baraka tele, yeye pamoja na wengineo. Baada ya kuyasema machache hayo, narudia neno moja. Ukijiona una kipaji cha uchekeshaji, una kipaji cha uchekeshaji, una uwezo wa kusimama jukwaani ukachekesha na watu wakafurahi, njoo Tanzania Comedian Star Search. Na mashindano yetu tutayaanza kwa kanda. Hivi sasa tunayafungua rasmi kuanzia leo na kuendelea. Karibuni mje mchukue fomu, lakini yataanza rasmi tarehe 10 mwezi wa 5, na kuanzia hapo tutakuwa na update the way yanavyoendelea, kwa sababu yatakuwa karibu na vyombo vya habari vyote nchini, na tutahakikisha yanaenda viral kwa gharama yoyote ile. Tutahakikisha aliye kijijini, aliye mjini, aliye kokote kule, taarifa za michuano hii zitamfikia. Kwa hiyo kijana wa kike, wa kiume, ukiwa na kipaji cha kuchekesha cha aina yoyote ile, njoo tukufanikishie ndoto zako, sio kukata tamaa. Na naomba niwakaribishe pia na ndugu zangu wadhamini, karibu uje kudhamini ili tuendelee kulitia uzito swala letu hili.
Kwa majina naitwa Abdalla Nzunda maarufu Mkojani bin Darwesh Tarabushi Kifaru. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu, kumshukuru tajiri wa kwanza ambaye nimemwona kajipaka marangi, yeye ndo tajiri kwenye hili jambo. Lakini ukimtambulisha kama tajiri wewe mwenyewe unaona kabisa kabisa huu kweli uchakavu. Lakini nilimuuliza kwa nini umejipaka marangi, akanambia kwa sababu ni jambo la comedy na mimi ni mwana comedian, ninaona changamoto ambazo vijana wenzangu wanazipata mitaani. Kwa hiyo nimewasilisha ili waone kwamba hata mimi ambaye nalifanya jambo hili sina kikubwa isipokuwa mimi ni comedy kama wao, ila ninaweza kuwashika mkono pamoja na timu yangu kuongoza njia. Vijana mmekuwa mkinifuata DM kwenye mitandao yangu ya kijamii kuomba nafasi, mnahitaji kuonyesha vipaji vyenu. Mimi ni mtu ambaye napenda kuchukua watu ambao wanaanzia chini kabisa. Ili jukwaa tunaweza ukaona ni jukwaa dogo sana na unaweza ukaona kama watu wanafanya kitu cha mzaha, lakini mimi nakuahidi Rose kiwa hai, baada ya miezi mitatu kutatokea watu maarufu wengi sana kupitia jukwaa hili la Tanzania Comedian Star Search. Comedy sasa hivi inafanya vizuri, stand up comedy inafanya vizuri. Una kipaji cha kuchekesha kama alivyosema tajiri yetu hapa, jitokeze uje kuonyesha kipaji chako. Na mashindano yanaanza Jumapili ya tarehe ngapi?
Ya Jumamosi tarehe 10.
Jumamosi ya tarehe 10. Kwa hiyo namba zitawekwa hapo, unaweza kuwapigia kuchukua fomu ukafika. Mashindano yatakuwa yanafanyika hapa Chanika, Kinyamwezi, ukumbi unaitwa Checkpoint. Kwa hiyo kuanzia Jumapili, wewe mdau njoo hapa uweze kuona wasanii wa comedy wakichuana wakitafuta nafasi Jumamosi ya tarehe 10.
Jumamosi.
Na mimi alivyonifikia hili jambo nikasema kwa sababu ni jambo letu kusapoti watu na kusaidia, tumekuwa tukifanya kila siku, basi katika vijana watano wenye vipaji mimi nitawachukua ambao watakaoingia top 10 yao komediani 10 ambao ndo wanaingia kwenye kinyang'anyiro cha finali. Kwa hiyo kuna nafasi mbili, utakuwa na nafasi ya kuperform kwenye majukwaa ambao wenyewe wanaita baa kwa baa, au sio bwana? Lakini pia Mkojani Gang, tukiona unastahili kujiunga na Mkojani Gang, basi tutakushika mkono uweze kuonyesha kipaji chako. Kwa hiyo tusichukulie poa, ni fursa kubwa na inafanyika mbali huku Chanika. Kama una uhitaji, Chanika sio mbali, wewe njoo Chanika uweze kuja kuonyesha kipaji chako. Sio mwongeaji sana, niseme wasanii ambao mnaomba kila siku tunataka kushiriki kwenye kazi zako, fursa yenu ndio hii. Asanteni ndugu waandishi wa habari, kama kuna swali kabla sijainuka niulizwe.
Nipongeze kwanza kwa idea za vijana talent, kama unavyojua sanaa inalipa. Lakini nataka kujua kutoka kwako, umekuwa ukiwa brand vijana wengi, lakini baadaye wanakuja wanatoka. Nataka uniambie ni kwa nini unaendelea na
Mimi sijawahi kuona kama ni sehemu ya biashara. Mimi nafanya kama sehemu ya msaada. Kwa hiyo ndio maana unaona kuna watu sasa hivi wanatoka na wanadaiwa bilioni 1. Katika hao ambao wanatoka Watanzania wenyewe waone, mimi siye kumdai mtu hata karanga. Mtu unampromote akiwa mkubwa, akiona anaweza kuendesha maisha yake anaondoka. Kwa hiyo mimi nafanya for fun. Nikiamua kufanya biashara nitasema sasa huyu nimemleta kwenu kama biashara, nimemtia mkataba, akitoka nataka chuma B ubaoni, hamna kutia huruma. Lakini hicho ulichoniuliza ni kwa sababu nafanya kwa sababu mimi nilisaidiwa pia, mimi nilisaidiwa na watu, sikuwahi kutoa hata 100. Kwa hiyo katika kurudisha kwenye jamii sina uwezo wa kila mtu kumpelekea hela nyumbani kwake, lakini naona kupitia vijana ambao nawasupport wanaweza kusaidia familia zao baada ya muda fulani. Kwa hiyo imekuwa ni kama shukrani kwenye jamii ambayo imekuwa ikinisupport muda wote toka nimeanza.
Kwenye comedy ni star kubwa kabisa. Unahisi comedy na sasa hivi inahitaji nini kwa zaidi?
Comedy sasa hivi sasa inatuhitaji tuanze kufanya international, kwa sababu kinyumbani nyumbani, ki East Africa Mashariki nadhani tunafanya vizuri, hata kitanzania mimi naona ukitoa singeli na comedy tunafanya vizuri zaidi, na mifano imekuwa iko wazi. Kama mimi ni miongoni mwa kushiriki video nyingi za Bongo Flava ni kwa sababu pia wao watu wa Bongo Flava wana uhitaji wa sisi mashabiki wetu waweze kutuona, kazi zao ziweze kwenda mbali.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.